Na mtazamaji, tukisonga mbele ni kwamba chama cha Devolution Empowerment Party DEP maarufu kama MBUS kimetangaza kusitisha ushirikiano wake na serikali ya Kenya Kwanza kwa kupuuza mahitaji ya kweli ya Wakenya.
Na mwenyekiti wa chama Lenny Kivuti, kiongozi wa chama Kiraitu Murungi na naibu kiongozi wa chama Titus Ntuchiu walisema kuwa MBUS imetengwa katika masuala ya Kenya Kwanza tangu kuanzisha kwake kwa kukosekana makubaliano yaliyotiwa saini.
Sasa chama kimeeleza kwamba kina nguvu zake kwenye uhamasishaji wa ngazi ya nchi unaolenga kufufua miundo yake na kujiandaa na uchaguzi mdogo ujao wa ubunge wa Mbeere Kaskazini kufuatia kuchaguliwa kwa Geoffrey Ruku kwa waziri.
Alafu Mongera,
Kenyans are suffering. We have seen university funding model which has been tampered with somehow. I read in the media yesterday that 4% of our youth joining KMTC were not able to join because they cannot raise the fees.
There was no signed agreement. There has never been any signed agreement between our party and any other party. Maybe we may seem to work together with any party, but so far we have no signed agreement with any party.
The MBUS Party is non-aligned. The MBUS Party is autonomous. The MBUS Party is independent. We are currently not in any formal coalition with any political party. And you know, all those agreements, the coalitions, they are all registered with the Registrar of Political Parties. So we have no agreement.